Kabisa mahari ni zawadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja mahari katika Qur'ani, katika surati Nur, alisema kwamba wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni hidaya, yaani zawadi inayotoka kwa huyu mume anayetaka kuoa inayokwenda kwa huyu mke anayetaka kuolewa. Ile maneno tu kwamba wapeni wanawake mahari yao imeshatoa jawabu la moja kwa moja kwamba mwenye haki ya kupewa mahari ni mtoto wa kike, yule binti ambaye anataka kuolewa. Kwa hiyo mahari anayepaswa kuitaja kwamba mimi niolewe kwa mahari gani au kwa mahari kiasi gani ni huyu binti anayetaka kuolewa. Kwa hiyo yeye mzazi sana sana atamsaidia kuitaja tu. Kwa mfano, yeye kashaamua anataka kuolewa kwa mahari kiasi gani, lakini baba ama mababa ndio wanaokutana na wale wanaume kuuliza binti anataka mahari kiasi gani. Kwa wao watamsaidia tu kuisema, lakini haswa anayetakiwa kupanga ni kiasi gani cha mahari aolewe nacho katika sheria ya Kiislamu ni binti anayeolewa, na yeye vile vile ndo mwenye haki ya kuitumia yeye kiasi vile anavyotaka. Akiamua mwenyewe yote kutumia mwenyewe, hiari yake. Akiamua kuwapa wazee wake, hiari yake. Akiamua kuiweka ende akale na mumewe, hiari yake. Yeye mwenyewe ndo ana haki na hiari ya kutaja mahari yake, hali kadhalika apewe, hali kadhalika aitumie kwa kadri yeye mwenyewe anavyoona inafaa.